Kwa majina naitwa Samuel Koskei Yator, ni mkaaji wa Lorian katika divisheni hii ya Rumuruti, ward ya Rumuruti Township Ward. Siku ya leo ni siku ya furaha nyingi sana. Tumejumuika hapa kutoa shukrani zetu kwanza za dhati sana kwa Mungu wa mbinguni ambaye alituwezesha tuweze kuwa na kampeni za amani popote ambapo kampeni zilifanyika katika Kenya nzima na haswa katika sehemu hii ya Rumuruti. Kampeni ziliendelea vizuri kwa amani tena kwa uzuri, na mpaka tarehe 9 ile ambaye Wakenya wote pamoja na wenyeji wa Lorian kwa ujumla tulipoelekea kwenye vituo vyetu vya kupigia kura, tukapiga kura tangia asubuhi kwa njia ya amani na tulifurahia. Na baada ya sisi kumaliza exercise hiyo ya kupiga kura, tulirudi manyumbani tukaendelea na shughuli zetu za kawaida na tukangojea kulingana na vile ambavyo tulikuwa tumeambia kwamba ukimaliza kura, idara hiyo ya IEBC ikasema kwamba enda ngojea results nyumbani. Tulifanya hivyo na hatimaye tuliposikia kwamba mkubwa wa IEBC Bwana Wafula Chebukati alipotangaza kwamba ni naibu rais William Ruto ameshinda, tulifurahia sana, nderemo na vifijo, watu walisherekea kila kona, na hata unapoangalia hapa nyuma timu hii kubwa ambaye wanafurahia hapa siku ya leo. Mkutano wa saa ya siku ya leo ilikuwa ni kurudishia Mungu shukurani kwa kutushindania, kutupatia amani, jambo la kwanza, kutupatia upendano katika kaunti hii yetu. Mnajua ya kwamba sehemu hii ya Rumuruti na Laikipia ni Metropolitan County ambaye inajumuisha watu tabaka mbalimbali, lugha tabaka mbalimbali, na zote tumeonyesha wakati huu ya kwamba siasa za hapa zimekomaa, watu wamependana na wamefanya siasa za amani sana. Wito wangu kwa Wakenya, tuweze kudumu pamoja. Viti Mungu mwenyewe kuchagua viongozi. Ni sisi tu tunapoenda kupiga kura tunaenda kuonyesha ni nani Mungu tayari amemchagua. Na kama vile naibu rais alitangazwa kwamba ameshinda kwa raundi hii moja na kura zaidi ya milioni 7, ni kweli Mungu alimsaidia na tunazidi kumwombea Mungu. Wito wangu ni kwamba tuishi kwa amani, siasa zitaenda na zitakuisha tayari, siasa ziliisha, mshindi amepatikana kulingana na ile koti ambayo iko kwa Supreme Court. Kila ambacho ningegusia ni kwamba kuna judges wale ambao wanakuwa pale wataamua hiyo kesi, watapekua pekua zile makaratasi tuliona kwa media wakipeana kule, lakini tayari Mungu anajua ni nani tayari alimchagua aongoze Kenya kwa miaka hizi 5. So wale ambao watashindwa, tuungane pamoja. Kenya ni kubwa, jamii ya Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi. So thank you very much.